Kufia huko. So calmness, one quality to move, to go ahead in this faith ya Israeli. Hata kama mambo ni magumu, be calm. Be calm na be sure ya kwamba you are in the right place. Usiwache mtu akutingisha akudanganye, this is not the right place. Be calm. Hii gari ya Israeli itakufikisha. Hata kama unaona wengine wanapita mbio, wacha waende. Wewe bora unajua mahali unaenda, utafika. Mwendo wa mzee Kobe ni afadhali kuliko kusimama still. Amen. Hata sisi ambao tunaendeshanga gari, my friends, can you maintain 100 kilometers per hour from Kisumu to Nairobi?
No.
You can. Si una slow down. So ukislow down ile gari ulipita ikupita ni makosa. Kitu muhimu ni wewe kujua unaenda wapi. Unaenda wapi? That is the greatest thing. Glory. Unaenda wapi? Once you know where you are going, hata gari ile ikitembea polepole, huna shaka kwa sababu unajua unaenda wapi. Waisraeli wengi hawajui wanaenda wapi, ndio wanashuka shuka, wanashuka shuka saa zote. Wakishuka wanapata gari imeenda. Mwingine alipigia simu jana akasema, nilikuwa natoka Nairobi na nikaambia driver vizuri kabisa, tukifika mahali fulani nataka kununua viazi. Na tukafika pale, driver akasimama, mimi nikatoka kununua viazi na angalia nyuma, gari imeenda na sina transport nyingine. Nikamuuliza, kweli uliambia driver? Eh, nilimwambia. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa natumia, nilikuwa sina gari, wakati nilikuwa natumia siku yetu inaitwa Roadways na Mawingo. Nilitoka hapa Nairobi ninahara. Sasa nikaambia driver, my friend, ninahara, uache niende nje kwa kichaka nijisaidie. Akakataa. Nikahara tu hapo sasa. Sasa watu wakaanza kusikia harufu, wakanitoroka kwa kiti yote. Sasa wananilaumu ya kwamba mbona unahara hapo, si ungeambia driver sasa, kama si nilimwambia akakataa. Sasa ningefanyaje? Unajua kuna vitu vingine unawachilia vinafanya nini? Vinatoka. Wakikataa kusikiza, waachilie vitoke, wasikie harufu, sawa sawa. Mimi sikuwa na makosa. Si niliambia driver nisimamishie akakataa. Sasa ningefanyaje? Bwana asifiwe. Wajionee wenyewe, ndio wajue ulikuwa mgonjwa. My friends, sitaki kuwachochesha, lakini what I want you to be, the main important thing today ni kwamba when you pray and believe, be prepared to receive. And in this journey, if you want kumaliza masafari zako vizuri ama Israeli kupeleka mahali parefu, be calm, tulia, kwa sababu Israeli iko na professional drivers, wanajua mahali wanaenda, wametest hili gari la Israeli na liko 100% good motion. So usiwe kwa Israeli na roho mbili, nijaribu. Hapana, hapa si mahali pa kujaribu. Israeli imekuwa tested from above na it is God's choice. Bwana asifiwe. Si juzi mlinipeleka Kodiak, mkasema nikufie huko, mchukue uongozi. Mlichukua? Si niwachie Nineve, mmechukua Nineve? Sasa Nineve iko wapi ile mnataka? Juzi mlienda kwa registrar mkifanya plani vile naweza kushikwa, aliwaambiaje?
Bwana asifiwe. Tumekuwa kwa registrar, tulikuwa na plan kama wana wa Israeli, baba askofu akuwe ndani na tuchukue uongozi. Registrar alituambia ya kwamba Israeli ama kanisa na serikali ni vitu viwili tofauti. Hata mfunge yeye, yeye ndio bado atakuwa kiongozi wa hilo kanisa.